Karibu mwana mama.
Mganga, mimi nimekuja nina shida.
Ndio.
Nilikuwa nahitaji unisaidie. Mimi nina matatizo. Mimi hapa nina mpenzi wangu ambaye mpenzi wangu tulikuwa na mambo mengi tu tumeyapanga, lakini sasa hivi namuona kama kabadilika. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji usaidizi wako mganga. Amekuwa ni mtu wa kunikwepa, ananikwepa kila ninachomwambia. Wakati yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kunitafuta mwanzoni, yani nahisi kama amebadilika fulani hivi. Sasa nilikuwa naomba unisaidie mganga.
Tatizo lako limekwisha. Mumeo amefanya tukio kubwa sana la kukosea, na amekosea. Ametoka, amekwenda kufanya kitendo ambacho ni cha aibu. Amebaka.
Amebaka?
Naam, amebaka. Amebaka binti mdogo, na sio kama hakupendi, anakupenda, lakini kitendea kazi hana.
Tendea kazi ndo nini mganga? Naomba nifafanulie.
Namaanisha kile cha familia. Hana kile cha familia.
Kile cha familia? Mimi unaniweka kwenye mabano mganga.
Ina maana hujanielewa? Saa zote ninavyokuelekeza na maana hujanielewa. Sasa wewe haujaja kwa ajili ya tiba, na kuomba ushike njia na uondoke.
Naomba nisaidie.
Nimesema ondoka. Naijua hiyo.
Aisha, afadhali tena nimeonana na wewe. Naomba unisikilize kitu kimoja. Aisha, naomba nisikilize tu, usiondoe wasiwasi. Mimi nimekuwa mkosefu sana na ninajuta kweli kweli. Nenda kaniombee msamaha kwa baba yako. Nimepotea kitendo kazi. Aisha, kaniombee msamaha wewe.
Yamenikuta mwenzenu.
Mimi jamani, najuta mimi yaliyonikuta mimi jamani.
Mbaya, ukubwa mbaya.
Marukuba! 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 Wewe!
Nini?
Wewe kunificha mimi?
Nimekuficha nini?
Ina maana wewe umembaka Aisha?
Nimebaka
Nimefikia stage hiyo unabaka?
mimi?
Mimi unajifanya hujui au? Wewe kwenda kumbaka Aisha wewe? Nini?
Wewe umepata wapi mama?
Nimeyapata wapi? Nimeyapata wapi? Unakitendea kazi huko? Unakitendea kazi na kuuliza? Utakosa watoto kwa ajili ya hiyo?
Sasa
Unajifanya hujui.
Wewe kunificha mimi mambo yako wewe. Ndio maana unanizungusha, unanipitia huku, unanikwepea huku, kumbe ndio maana hauna kitendea kazi.
Yote kwa yote, wewe ndo sababu kunizungusha zungusha, matokeo yake ndo haya sasa.
Sababu nimefanyaje? Nakuzungusha nani? Si nilikwambia muda ambao ndo nilikuwa nakosa? Si nilikwambia nimekosa muda? Ina maana imefikia stage mpaka unaenda kubaka wewe.
Bwana, yote kwa yote tusameane tu.
Akusamehe nani? Sikusamehe nyo. Hata siku moja tena sahau kuhusu msamaha wangu.
Aha, dunia, dunia, oh, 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 dunia, dunia, mbona unaniadabisha dunia, majanga kwangu mimi dunia, matatizo kila kukicha.
Mupokee simu jamani, mupokee simu.
Namba unayopiga haipokelewi.
Jamani,
Tafadhali jaribu tena.
Sijui nimtumie meseji. Ngoja nimtumie meseji. Bishola, nakupenda mwenzio, unanitesa, nateseka mwenzio mimi. Napiga simu upokei, natuma meseji ujibu. Nimepoteza kila kitu. Maisha haya jamani, sichezi tena na KP. KP ana mchezo mbaya sana. Jamani. Salio lako halitoshi. Kumbe ni nani? Huduma kwa wateja. Mimi nijua ni simu na nini, jua ni message amerudisha majibu. Oh.
Aisha mdogo wangu, nilikuwa naomba unisamehe. Najua nimekukosea sana mdogo wangu, nimekudhihaki, nimekucheka. Naomba unisamehe mdogo wangu, kwa sababu mimi sikujua kilichokutokea. Laiti ningekuwa kama nalijua nisingekudhihaki hivi mdogo wangu. Nilikuwa naomba unisamehe mdogo wangu kwa moyo mmoja.
Nimeshakusamehe.
Kweli mdogo wangu, umenisamehe kweli kwa moyo mmoja? Kweli kwa moyo. Asante sana mdogo wangu, nashukuru, nashukuru kwa kunisamehe. Alafu mdogo wangu, mimi nina lingine hivi, ile nilivyomkuta Marukuba anakuomba msamaha, anakwambia Aisha, naomba nisamehe, mwambie babako anirudishie, wewe ulimuelewa?
Kuna nini hapa?
Shikamoo baba.
Vikao na mwanangu vimeanza lini? Hamna kazi ya kufanya? Sitaki kuona urafiki na mwanangu. Nyanyuka. Nimesema sitaki kuona urafiki na mwanangu. Nyanyuka. Nimesema toka. Hamna kazi ya kufanya. Unachoshangaa nini hapa?
Ondoka. Aisha,